Utakuta mtu yeye angalau mtu ndio na usingizi mchana wa Ramadhani na ili jua amelala, hajashika hata kitabu cha Allah, anageuka hivi. Ndio hatusemi vibaya, unaweza ukapumzika, lakini si ungeshika kitabu. Mara nyingine ukashika kile kitabu ukasoma herufi 40 hivi, usingizi ukakupitia huko. Lakini kuna watu huwa wanadiriki kuingia msikitini kwenda kulala tu, ndo mawazo yake. Hatukatazi, hatujasema watu wasije kulala. Kuna watu wako hivi, aje na bodaboda asimamisha hapo, achoma ndani usingizi. Wewe umeambiwa sehemu ya kulala ya wageni hapa, wewe ndio umeambiwa mahala pa kupumzika hapa. Hii haya majumba yamejengwa kwa ajili ya ibada, dhikrullah, tahlili, tasbihi, kusoma Qur'an, qira'atul Qur'an na mfano wake. Sisi tuna uvivu wa namna gani ikhwan? Huu ni uvivu uliokithiri. Na ndio maana leo hali ya kawaida imamu akisimama kwenye swala hivi, kwa Ramadhani sisi tunashukuru alhamdulillah. Kwa Ramadhani inaonekana Ramadhani ina kheri kweli, wale jamaa wametiwa minyororo kweli. Kwa sababu Ramadhani imamu anaweza akasoma kiraa kirefu, mtu anatulia. Lakini subiri nje ya Ramadhani sasa uone. Somee mtu hapo. Utasemwa vijiwe vyote. Utasemwa imamu wewe vijiwe vyote. Nini bwana? Tunaamshana kama huyo huyo ana uwezo wa kwenda kukaa kwenye kibanda cha mpira dakika 90. Huyo huyo. Lakini amesimamishwa dakika 20 hapa, 20. Na mara nyingine 20 swala yote tunahesabia. Hiyo dakika 20 ya swala yote atalalama, atapiga kelele. Mara nyingine akaenda kufanya kampeni huko nje, imamu atolewe msikitini. Jamani, hizi ni kheri. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala.